Jina langu naitwa Mwalimu Charity Madeje, natokea Dodoma Viziwi, shule ya watoto wenye mahitaji maalum.
Na pengine tunataka tuweze kufahamu kuhusiana na nafasi yako. Pengine nafasi yako unaifanyaje kazi katika masuala mazima ya kutokusikia vizuri?
Na nafasi yangu mimi ni kupima wanafunzi, kupima usikivu kwa kutumia vifaa hivi unavyoviona hapo mbele yetu.
Asante. Naomba tuongee na sisi. Pengine kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Awadhi Mbogo, niko shule ya msingi Nkuhungu katika kituo cha assessment kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Pengine wewe unashughulika na nini katika kitengo hichi?
Kama tunavyofahamu kwamba jamii ya watu wenye ulemavu ni jamii ambayo imeachwa sana nyuma, na pia jamii inashindwa kuwatambua watoto wale wenye ulemavu. Hivyo kituo kile kinakuwa kinafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wale watoto wenye mahitaji maalum wanafanyiwa utambuzi ili wafahamike wana tatizo lililo katika kiwango kipi na mpango wao wa elimu uwe vipi, wasajiliwe wapi, shule ipi ambayo inaweza kuwachukua na kuwasajili na waweze kupata elimu kama watoto wengine. Hivyo tunavyowapata wale watoto wenye ulemavu tunafanyia assessment, utambuzi, tutambue kwamba ana ulemavu gani, kama ni ulemavu wa hearing impairment ambao ni kiziwi, au kama ni intellectual impairment, yani ulemavu wa akili, au kama ni ulemavu wa kuona, basi wanakuwa wanatengenezewa mazingira ambayo yatawawezesha wao kupata elimu. Hivyo kwa ubavu wa uziwi tunazo mashine hapa ambako kabla ya kumpima yule mwanafunzi kwanza lazima tupate historia yake yeye na historia yake yeye, historia ya familia yake, kwa sababu kuna aina mbalimbali za uziwi. Kuna mwingine ambao unarithiwa na kuna uziwi mwingine ambao unapatikana kwa baada ya mtoto kuzaliwa, na kuna uziwi mwingine unaopatikana aidha kwa kutumia dawa kali au kwa kupata ajali au kutumia au kukaa sehemu zenye sauti za hali ya juu, mfano kwa watu wanaokaa viwandani, watu wanaofanya kazi kwenye sehemu za migodi, kupiga mabomu na vitu kama hivyo. Hivyo tukishapata historia ya mtoto na familia yake, basi kabla ya kufanya upimaji kuna kifaa hiki hapa kinachoitwa otoscope. Kifaa hiki tunatumia kuangalia hali ya sikio la nje kutokea kwenye sikio la nje hii ambayo tunaita pina mpaka kwenye ngoma. Tunaona ule mfereji ambao tunaita Eustachian tube kwamba una hali gani, kwa sababu kuna uziwi mwingine unaosababishwa na aidha kimfupa kimeota au nyama imeota katikati na kuzuia ule mfereji usipitishe sauti. Kwa hiyo tukipima pasina kuchungulia kwamba pakoje, hatuwezi kupata majibu sahihi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunachungulia, tukishachungulia tukipaona pako salama, ngoma iko salama haijapasuka, basi tunahamia ubavu wa kupima. Endapo tutakuta kwamba kuna kinyama kimeota au ngoma imepasuka au kuna usaha unaotoka au kuna kitu chochote ambacho hakihitajiki kiwepo mle ndani, basi tunamrifaa mtoto huyo au mgonjwa huyo aende katika hospitali yetu ya mkoa au Benjamini ambako ataweza kusafishwa na ule uchafu kutolewa. Kama ni kinyama, basi kuna namna watafanya kufanyia upasuaji na kukitoa ili hali yake ibaki kama mtu mwingine wa kawaida. Hivyo hii ndo kazi yake. Tukishamaliza sasa hapo, tunayo mashine hii hapa ambao hii ni mashine tunayoita audiometer. Kazi yake hii ni kupima kiwango cha usikivu kwa mgonjwa au kwa mtoto au kwa kiziwi. Hii hapa tunasema ni headphone.
Kazi yake ni kumvalisha mgonjwa. Akishavalishwa hivi, ina maana kwamba anakuwa anasikia zile sauti ambazo zinatokea kwenye mashine hii hapa. Kwa hiyo tunapopima katika vile viwango, mwisho wa siku kila kiwango tunachokipima tunahakikisha kwamba tunarekodi yale matokeo kwenye chati hii hapa au grafu hii hapa. Katika hii grafu kila kipimo tunachopima, tukipima kwenye 500 tunarekodi, tukipima kwenye 750 tunarekodi, tukipiga hapa kwenye 1000. Kwa hivyo mwisho wa siku tunachukua kipimo cha 500, 1000 na 2000, tunagawanya kwa tatu, tunapata wastani wa usikivu wa huyo mtu. Kwa hiyo ule wastani wa usikivu utatupa sisi majibu kwamba ana tatizo gani. Ulemavu wake wa uziwi umesababishwa na nini, au uko wapi, sikio la ndani, la kati au la nje. Hivyo tukishamgundua hivyo, kama atakuwa na usikivu uliosalia katika zile level za usikivu, basi kuna vifaa tunampatia ambavyo ni hivi hapa. Ziko aina nyingi za hearing aid ambazo kwa Kiswahili tunaita ni shime sikio, lakini hapa tunazo hizi mbili. Hii inaitwa pocket hearing aid au shime sikio ya mfukoni. Kwa nini imeitwa mfukoni? Kwa sababu unaweza ukaiweka kwenye mfuko wako kama hivi, na hii ikawa imewekwa sikioni. Kwa hivyo kazi ya hii shime sikio ni kunasa mawimbi ya sauti na kuyapeleka moja kwa moja kwenye sikio lake, kwenye ngoma yake, yakanaswa na yeye akaweza kuelewana na kuelewa nini ambacho kinaendelea katika hii hapa. Aina nyingine ni hii hapa, inaitwa behind the ear hearing aid. Hii behind the ear hearing aid imeitwa hivyo kwa sababu inavaliwa nyuma ya sikio. Kwa hivyo tukishamgundua tatizo lake nini, tunamvalisha hivi na hii tunaingiza kwa ndani ya sikio. Kwa hiyo inakaa hapa, anakuwa kama mtu ambaye amevaa bluetooth zile za mziki au la, lakini yeye anafanya kazi inamsaidia kusikia. Kwa hivyo jambo lingine ni kwamba upimaji huu unafanyika si kwa yule ambaye ni kiziwi tu. Kuna mwingine ambaye anasikia lakini anakuambia, sikio langu la ubavu sipati sauti vizuri. Kwa hiyo naye pia anaweza kafanyiwa vipimo. Akafanyiwa vipimo ikafahamika kwamba sikio hilo lina tatizo gani, au sikio hili na sikio hili lipi ambalo liko vizuri na lingine ambalo kwa nini liko vizuri, ni kitu gani labda afanye ili asiendelee kupoteza hali yake ya usikivu. Katika viwango vya usikivu ukiangalia kwenye hii grafu hapa, kutokea tuseme negative 10 mpaka 20, hapo ni mtu ambaye ana normal, yani ile anasikia katika usikivu wa kawaida wa kibinadamu. Kwa hivyo endapo grafu yetu itaonekana kwenye level hii hapa kwenda hivi juu, huyo mtu hana tatizo kwenye usikivu wake. Lakini ikitokea hapa 20 kurudi chini, sasa viwango vinaanza kubadilika. Sawa? Kadri hizi namba zinavyozidi kuwa kubwa, basi na ile uwezo wake wa usikivu unapungua. Kwa hivyo yule ambaye tutakayemkuta yani hahisi chochote wala hasikii chochote kwenye sikio lake, anakuwa ameanzia kwenye level hii ya 90 kushuka mpaka 120. Kwa hiyo grafu yake ikichorea huku chini, huyo yeye ina maana sauti yoyote haipati kwenye masikio yake. Lakini hawa wa huku juu at least wanakuwa katika ile level ambao tunaweza tukawasaidia kuwapa hivi vifaa vya shime sikio na kuweza kukuza ule usikivu wake. Kwa hivyo katika kitaalamu hizi level tunavyoziita, huyu ambaye ana negative 10 mpaka 20, huyu hapa tunasema kwamba yeye yuko normal. Lakini anayetoka 20 kuja mpaka 60 hapa tunasema ni yule mtu ambaye yuko katika severe, yani usikivu wake uko katika hali ambayo sio mbaya. Ukitokea hapa kwenye 60 ukija mpaka hapa kwenye 70 ni yule mtu ambaye yuko katika mild, naye usikivu wake uko katika hali ambayo Sio mbaya sana, lakini akiendelea kutunza usikivu unakaa vizuri. Ukitokea hapa kwenye 70 sasa ukija mpaka hapa kwenye 90 tunakuja yule mtu ambaye yuko mild to severe. Na huku mwishoni sasa ndio yule profound kabisa. Kwa hivyo tunaweza kusema hii ndivyo inavyotafsirika.
Tena mimi pia nashauri kuwa ili tatizo la masikio sio kwa watoto tu, hata kwa watu wazima. Kwa hiyo nashauri kwamba hata watu wazima pia watunze masikio kama mtaalamu hapa alivyosema mtaalamu mwenzangu. Na vile vile ninapenda watembelee katika kituo chetu, tuendelee kuwapa somo zaidi. Pia vile vile wale ambao hawakupata elimu hii kupitia eneo hili, nawakaribisha sana Dodoma Viziwi, karibuni sana.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.